Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Tunaendelea na zoezi la ukamataji wa magari yanayokwenda mwendo kasi, kutokuwa na leseni, madereva ambao wanaendesha hawana leseni, mwendo kasi, ubovu wa magari, lakini pia sambamba na kutokuvaa helmet, kutokuwa na bima, kutokuwa na driving license, pengine na matumizi mabaya ya barabara. Tangu tumeanza zoezi hili, tumeanza sisi tarehe 29 mpaka jana tarehe 3. Lakini tunaona kwamba kuna wimbi linalosababisha la ajali linalosababisha vifo na majeruhi ambalo limeanza kujitokeza hapa nchini. Na sisi kama mkoa wa Dodoma tumeamua tukae sawa sawa tuhakikishe kwamba mambo haya hayatokee katika mkoa wetu. Sasa tumejiimarisha na kujipanga kuhakikisha kwamba hakuna uhalifu wa uvunjaji wa sheria za barabara unaotokea katika mkoa wetu wa Dodoma. Niwaonye na nikuambie madereva wanaonisikia na wanaoniona kwamba ukivunja sheria za usalama barabarani unapeleka maombi kuingia gerezani, unapeleka maombi kuingia gerezani. Sasa hivi tunavyozungumza tuna magari zaidi ya 33 ambayo amefanya uvunjaji wa sheria za barabarani. Hawa unaona matipa tutawapeleka mahakamani straight. Mzee, umri wako huu mzee, kwa nini unavunja sheria za usalama barabarani?
Mimi nimekamatwa kwa sababu ya viazi mwanga.
Vya kisimwanga sawa, kwa nini usiwe navyo?
Nimebandika ila sasa sema kinachoboka na kwa sababu ya kupakia tena mchanga.
Sasa mzee, si ndivyo inavyotakiwa iwe? Unatakiwa kwa mfano kwa umri wako wewe hutakiwi kuvunja sheria. Kwanza tunakuheshimu kwa umri wako, lakini na wewe unaingia katika mikumbo ya vijana, inakuwaje?
Hapana, siingii nami kwenye mifuko ya vijana.
Sasa kwa nini wewe huna vya kisimwanga kwa mfano na vinatakiwa uwe navyo?
Vipo sema tu vinachoboka kwa sababu ya kupakia pakia michanga. Vinakuwa vimechoboka.
Sasa unakwenda kurekebisha au hurekebishi?
Nakwenda kurekebisha.
Unakwenda kurekebisha, lakini tunakupeleka mahakamani pia.
Sawa.
Unaona sawa?
Sawa kwa sababu
Kila mchuma janga hula na ndugu zake. Kwa mikono mfukoni wewe. Huyu gari yako ina tatizo gani?
Simama.
Ya kisimwanga. Kwa nini hakuna? Kwa nini hakuna?
Bosi alikuwa anafuatilia.
Nani? Sema vizuri tu kwanza kijiti mdomoni.
Bosi alikuwa anafuatilia.
Angalia tai, unaziona hizi? Angalia hii. Naona? Naona tai, mnaona waandishi tairi hakuna. Imebaki na natembelea nyuzi. Gari natembelea nyuzi. Kwa nini natembelea gari nyuzi?
Alikuwa anafuatilia nani anunue.
Sema wakuone waandishi, ulikula?
Ndo nani?
Wewe angalia huku. Kwa nini unatembelea gari natembelea nyuzi, tairi zimekwisha?
Ndo anafuatilia nani anunue hapo
Unafuatilia nani?
tajiri mwenyewe.
Tajiri mwenyewe. Na wewe ukakubali kuendesha. Tajiri wako yuko wapi? Nani RTO?
Afande.
Mwenye gari na huyu afikishwe mahakamani kwa vicarious liability, kwamba huyu ameendesha gari akijua amepokea gari ikiwa tairi bovu, sio kazi ya mwenye ya dereva, ni kazi ya mwenye gari. Kwa hiyo tunasema kuna kitu kinaitwa vicarious liability. Kama mwenye gari anaruhusu gari kuendeshwa ilikuwa katika hali ya ubovu, maana yake ashtakiwe yeye na dereva wake. Sawa? Asipelekwe peke yake.
Sawa pande.
Mwenye gari na huyu afikishwe mahakamani kwa vicarious liability. Ameruhusu gari kuendeshwa akijua ni bovu.
Mama pande.
Haya. Ndugu waandishi, mnaona kwa mfano hii gari handbrake haina. Kwa hiyo hapo inaweza ikaporomoka tu, halafu ina free play, mnaona. Lakini mnaweza mkaangalia wenyewe hali ilivyo ya gari hii.
Floor huku chini imeoza hii.
Floor imeoza, mnaona, njoo muangalie floor yote imeoza hii. Sasa ikiingia kwenye mteremko hii inaweza kamaliza watu hii. Sasa ubovu wa magari wa namna hii hatuutaki barabarani, lazima tushughulike nao. Na mwenye gari ashtakiwe
Sawa pande.
kuruhusu gari kuendeshwa ilikiwa katika hali ya ubovu.
Ni bovu kuendeshwa barabarani.
Haya, hili basi mnaliona hili nalo ni bovu.
Ilikuja na abiria toka Dar es Salaam, Bukoba, lakini melala lina siku mbili hapa, ni bovu hili. Limekuja na abiria amepewa akatengeneze, bado limerudi hapo, bado ni nini? Ni bovu. Pamoja na kupewa nafasi ya kwenda kutengeneza baada ya kushusha abiria kutoendelea na safari, limekwenda kutengenezwa nalo ni nini? Ni bovu. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza atengeneze gari hili, hatuwezi kumruhusu kupandisha abiria humu wakati ni bovu. Apeleke akatengeneze gari. Sasa humu kuna abiria wanakaa 60, 70 au 65, ukienda basi ni bovu, linafika njiani linaua watu. Amekamatwa akatengeneza, limerudi bado ni bovu. Kwa hiyo litakaa hapa mpaka litengamae. Unakwenda wapi? Unakwenda Bukoba. Kwa nini unaendesha basi bovu?
Alipata breakdown kidogo.
Ngoja bwana brother, vaa vizuri kwanza. Maana usianze kuchanganyikiwa sasa hivi. Kwa nini wewe unaendesha basi bovu?
Hapana, hapana, sio ili iliharibika, ilipata breakdown, ilipata breakdown ile kesha tengeneza.
Hili ni zima. Anakuuliza hili ni zima ni bovu? Jibu swali langu, ni zima ni bovu?
Sasa hivi ni mwanzo kwa bovu, ushatengeneza sasa hivi.
Mwanzo lilikuwa bovu.
Ilikuwa yani ilipata breakdown lakini sasa Dar es Salaam.
Mimi bwana tuelewane. Breakdown maana yake nini? Si bovu?
Ilikuwa hapo.
Lilikuwa bovu. Umetengeneza.
Nishatengeneza.
Sasa hapa ni zima.
Hapa lishatengemaa.
Ulipolileta hapa limekaguliwa ni zima au bado ni bovu?
Hapa lishatengemaa shakuwa zima.
RTO, hili basi ni bovu bado ni zima?
Naam. Hili basi bado ni bovu, ndio maana tunataka vehicle inspector aendelee kulikagua kwa ukina.
Sasa na wewe sikiliza sasa bwana. Sisi ndio wataalamu. Wewe ni dereva. Umekuja gari yako ni bovu, limekaguliwa, umeambiwa ukatengeneze. Umetuletea hapa bado ni bovu. Sasa wewe na sisi nani mkweli?
Kwa kweli
Sasa kwa nini unakataa maelezo yetu?
alisema tulete hapa tubadilishe vifaa.
Wewe unapenda watu au hupendi watu?
Napenda watu.
Sasa kwa nini unaendesha basi bovu? Huna majibu. Haya. Mpaka kutengeneza. Sasa ili kuepukana na haya, tunawaheshimu madereva, wanafanya kazi ya kuzalisha mali na kujipatia kipato. Lakini kwa haya wakivunja sheria za usalama barabarani, wajue wanaalika kupata matatizo. Kwa sasa tumeamua kusimama imara. Atakayecheza kuanzia vijana wote akicheza na kesi barabarani, mradi asimuonee dereva, amkamate, amfikishe kituoni, tumfikishe mahakamani, lakini asimuonee. Kwa hiyo sasa tumeanza na hawa wachache. Tutapeleka magari mnaona haya maroli mtakayoyaona hapa, mengine yako uwani zaidi ya 33. Kama dereva mliopo mnaonisikia, kutoka hapa ni mahakamani. Kama mlizoea notification, mlizoea chochote, hatuna notification hapa. Ukitoka hapa ni mahakamani. Baadhi ya madereva hapa wamepandisha abiria kwa maroli, kitu ambacho hakiruhusiwi. Hawana bima, kwa hiyo muda akigongwa anakwenda na kufa kibudu, hana mahali pa kudai. Kwa hiyo tunataka tushughulike nao. Kwa hiyo nimeona mfike hapa muone hii ni operation inayoendelea. Tutaendelea kuanzia sasa mpaka hapo tutakaposema basi.